Chetu na bidada mmoja alipata ulemavu wa muda mrefu sana, hali iliyomfanya ajisikie vibaya kila wakati, maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanamkimbia kutokana na hali aliyokuwa nayo, licha ya kwamba alikuwa na pesa nyingi kinoma noma. Hasa kabla sijaendelea, mimi nakukumbusha usisahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza ukimwonyesha Jeni akiwa anazungumza na simu, na leo hii Jeni anazungumza na mshikaji mmoja anaitwa Gray ili waweze kuonana naye. Hasa humu ambaye alikuwa anazungumza na Jeni ili waonane, ikiwezekana mtongoze, bila kujua kwamba huyu binti ni mlemavu. Hasa Jeni naye kwa sababu alikuwa mjui ya Gray, ndipo alikubali na kwenda kuonana naye. Lakini Jeni akiwa anaingia ndani, ghafla Gray aliwahi na kumuona binti huyu, ndipo akagundua kwamba huyu Jeni ni mlemavu, naye akaamua kumkimbia. Hasa Jeni licha ya kwamba alikuwa anazungumza na Gray, lakini alikuwa hajawahi kabisa kumuona, ndipo akaamua kuwauliza wafanyakazi wa eneo hili kama watakuwa wamemuona mshikaji, na wahudumu walimwambia ukweli bidada na kusema kweli ya Gray alikuwepo, lakini ameondoka sasa hivi. Na binti aliumia sana baada ya kusikia kwamba mwamba ameondoka. Hasa Jeni akaona isiwe kesi, licha ya kwamba Gray amemkimbia, ni bora tu atulie zake pembeni ili atulize mawazo. Lakini Jeni akiwa hana hili wala lile, ghafla kuna mwamba anajitokeza na kuanza kumsifia na kusema haipendezi kuona msichana mrembo kama wewe ukiwa umekaa peke yako. Sasa binti licha ya kwamba alikuwa na mawazo kinoma noma, lakini laundia anaamua kumjibu mshikaji na kusema mtu anayemsubiri bado hajafika, hivyo hahitaji maswali. Sasa mwamba aliendelea kumsifia binti, lakini Jeni hakutaka kujibu jambo lolote lile. Sasa mwamba alionekana kumuelewa sana binti huyu, ndipo anaamua kumuomba namba, na binti alikuwa hana kinyongo, alikubali kumpatia namba Kevin, maana anawishi siku moja apate mtu atakayempenda, ila bahati mbaya sana ni kwamba kila mtu ambaye anamtongoza binti huyu mwisho wa siku anaishia kukimbia. Sasa Jeni baada ya kumpatia namba Kevin alimsisitiza sana amtafute, na baada ya mazungumzo hayo binti alipaki vitu vyake ili aondoke, lakini kabla hajaondoka ghafla mwamba anagundua kwamba huyu binti ni mlemavu, na mwamba ghafla alipata mawazo baada ya kugundua kwamba huyu binti ni mlemavu. Hali hii ilimvunja kabisa Jeni matumaini baada ya kuona sura ya mshikaji, huku akiamini huenda na huyu jamaa atamkimbia, ila Jeni aliamua kuondoka zake. Ila mwamba baada ya kugundua kwamba yule binti ni mlemavu aliamua kutupa karatasi ya namba aliyokuwa amepewa, na baada ya muda mfupi Kevin aliondoka na kurudi zake nyumbani. Lakini baada ya kufika nyumbani aliamua kumsimulia mdogo wake kila kitu na kumwambia amekutana na bidada mmoja mrembo sana na binti huyu ametokea kumvutia. Na mwamba anasema kufanya makosa alichukua namba, lakini aliamua kufuta namba hiyo baada ya kugundua kwamba yule binti ni mlemavu. Sasa huyu mshikaji alimshangaa sana Kevin baada ya kusikia maneno hayo, ndipo anasema kwamba hukutakiwa kabisa kufuta namba ya yule binti, lakini ingebidi utumie busara na kumsaidia kama kweli umempenda. Sasa Kevin alimsikiliza mshikaji wake, lakini anasema alikosa ujasiri wa kumcheki tena Jeni baada ya kugundua ni mlemavu na kufikiria kama yule binti angempa namba, maana alikuwa ni mkali kinoma noma. Lakini mwamba aliendelea kumshauri Kevin na kusema inabidi ukutane na yule binti, ikiwezekana uchukue namba kama kweli unampenda na unahitaji kuwa naye kwenye mahusiano. Na Kevin alimsikiliza mshikaji wake, lakini huku upande wa pili Jeni anaenda kumsimulia rafiki yake na kusema alienda kuonana na mshikaji mmoja anaitwa Gray, lakini cha kushangaza ni kwamba walishindwa kuonana licha ya kwamba waliwasiliana kwa muda mrefu sana. Na Jeni anasema alijisikia vibaya sana baada ya kushindwa kuonana na Gray, maana anaamini huenda mshikaji alimuona, lakini alimkimbia baada ya kugundua kwamba Jeni ni mlemavu. Sasa huyu bidada aliumia sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Jeni, lakini Jeni anamtuliza rafiki yake na kusema hilo jambo ameachana nalo, maana anaamini kuna siku moja atapata mtu ambaye atampenda kutokana na hali aliyonayo. Na Joyce naye aliendelea kumfariji Jeni na kusema hutakiwi kukata tamaa, maana mimi naamini kuna siku moja utapata mtu sahihi. Lakini Jeni alionekana akiwa na uchungu sana na kusema natamani siku moja awe na familia, lakini jambo linalomuumiza ni kuona kila mwanaume anamkimbia kutokana na hali anayoipitia. Sasa Joyce aliendelea kumtuliza Jeni maana anaonekana hana furaha kabisa. Lakini muda ulisogea na Loi binti anaenda kuzungumza na baba yake, na mzee anamuuliza Jeni vipi kuhusu Gray ambaye ulikuwa umeenda kuonana naye, na binti anasema ameshindwa kuonana na Gray maana Gray amemkimbia. Sasa mzee alionekana kukosa furaha baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa binti yake, ndipo anaamua kumshauri na kusema kwamba hutaki kuwa na mawazo kabisa, maana hizi mali ni zako na una kila kitu, hivyo huhitaji mwanaume wala mtu yeyote kwenye maisha yako. Sasa Jeni anamsikiliza baba yake, lakini anasema hilo jambo inabidi waachane nalo, maana linamuumiza kinoma, hivyo ni bora wasiliongelee kabisa swala hilo. Na mzee anakuwa mpole na kumsikiliza Jeni. Lakini baada ya muda kusogea, Jeni alionekana akiwa anafanyia kazi zake nyumbani na sio ofisini, hali iliyomfanya mzee amuulize binti yake kwa nini hujaenda kazini, maana sijazoea kuona ukiwa unafanyia kazi nyumbani. Lakini binti anasema ameshindwa kwenda kazini kwa sababu hana dereva wa kumpeleka kazini, maana dereva aliyekuwa naye amemfuta kazi, lakini endapo akipata dereva mzuri basi ataendelea kwenda kazini, lakini kwa sasa anahitaji kufanyia kazi zake zote nyumbani, kwa maana hahitaji mtu yoyote yule kwenye maisha yake. Na mzee alimsikiliza Jeni na akaamua kuondoka. Lakini baada ya muda mfupi mzee anakuja na kumwambia mtoto wake kwamba amemletea dereva ambaye atakuwa anampeleka kazini, maana anahitaji kumuona Jeni akiwa anashinda ofisini na sio nyumbani. Sasa binti alistuka sana baada ya kusikia taarifa hizo kutoka kwa baba yake, maana alikuwa hajajipanga kuwa na dereva kwa wakati huu, lakini ilibidi amsikilize tu mzee, na mzee alimkaribisha dereva. Lakini mwamba akiwa anaingia ndani, ghafla binti anastuka sana baada ya kuona kwamba huyu Kevin ndo dereva aliyeletwa na baba yake, na mwamba naye anapigwa na butwaa, maana hakutegemea kama atakuja kuonana tena na Jeni. Sasa mzee naye anastuka baada ya kuhisi kuna kitu hakipo sawa kati ya Jeni pamoja na Kevin, lakini aliamua kuvunga tu na kuanza kumpa maelekezo Kevin na kusema huyu ndo atakuwa bosi wako, na Kevin anapigwa na butwaa, maana haamini kabisa kwamba Huyu Jeni ndo atakuwa bosi wake. Lakini Jeni alikubali kumwajiri Kevin na kumpa maelekezo na kusema inabidi kesho aje aanze kazi. Na Mwamba alimsikiliza Jeni na kuondoka zake huku akiwa na mawazo kinoma noma. Na baada ya muda mfupi Kevin alifanikiwa kufika nyumbani na kumwelekeza kila kitu mshikaji wake, na jamaa alishangaa sana, ndipo anamwambia Kevin kwamba ajiandae kufukuzwa kazi, maana yule binti hawezi kabisa kuvumilia, kwa sababu unaenda kufanya kazi kwa mtu ambaye ulikuwa unampenda na huyu binti anajua kwamba ulifuta namba baada ya kugundua kwamba yeye ni mlemavu. Hivyo naamini kwenye hiyo kazi hauwezi kabisa ukadumu, maana anajua yule mzee atakuwa ameambiwa kila kitu ambacho kinakuhusu wewe. Na Mwamba anamwambia Kevin kwamba yule mzee lazima atakuchukia kwa sababu ulimdharau binti yake. Sasa Kevin licha ya kwamba alikuwa anapewa ushauri mwingi sana na jamaa, hakutaka kabisa kusikiliza ushauri huo. Ndipo anamwambia mshikaji kwamba yeye anaenda kufanya kazi, haijalishi watamchukuliaje. Lakini huku upande wa pili Jeni akiwa ametulia zake nyumbani, huku akiwa anaonekana na mawazo sana, akiwa anafikiria matatizo anamkumba kwenye maisha yake, maana anajiona sio mtu mwenye bahati, maana kila mtu anayempenda anamkataa eti kisa ni mlemavu, na hii hali imekuwa ikimuumiza sana binti huyu. Lakini siku ikapita na Louis Kevin anajiandaa na kwenda kuanza kazi kwa Jeni, lakini mshikaji wake kama kawaida aliendelea kumkamia na kusema anaenda kufanya kazi ambayo unajua unafukuzwa. Sasa Kevin kwa sababu alikuwa anaamini kwamba ile kazi ataifanya vizuri, ndipo anamwambia mshikaji wake kwamba yeye anaenda kufanya kazi ili apate pesa na anaamini pesa hiyo ataipata. Na baada ya mazungumzo hayo Kevin aliondoka na kwenda zake kazini. Na baada ya muda mfupi Mwamba alifanikiwa kufika kwa Jeni na kuanza kazi, na binti anampa maelekezo mshikaji na kusema inabidi awe anampeleka kazini na kumrudisha, na Mwamba anamsikiliza binti na kumpeleka kazini. Lakini wakiwa njiani, ghafla Kevin anaanza kumwomba msamaha Jeni na kusema anaomba sana msamehe kwa sababu tangu achukue namba yake hajawahi kabisa kumtafuta. Sasa binti alimsikiliza Kevin na kusema hayo ni maamuzi yako, hivyo hutakiwi kuniomba msamaha, maana uliona hamna umuhimu wa kunitafuta. Na binti aliendelea kumkazia Kevin na kusema najua ulishindwa kunitafuta baada ya kugundua kwamba mimi ni mlemavu. Lakini Kevin anakataa kabisa swala hilo na kusema yeye ameshindwa kumtafuta kwa sababu alipoteza namba, lakini binti hakutaka kuelewa jambo lolote lile. Na baada ya muda mfupi Kevin alifanikiwa kumfikisha Jeni ofisini, lakini kila akitaka kumsaidia Jeni, Jeni anakuwa mkali na kusema ustahili kabisa kunigusa, na endapo ukirudia tena nitakufuta kazi. Na Mwamba anakuwa mpole na kumsikiliza bosi wake. Sasa maisha yaliendelea kama kawaida, na Mwamba alikuwa anampeleka Jeni ofisini na kumrudisha, na leo Mwamba anafanikiwa kumrudisha Jeni nyumbani, lakini Jeni akiwa anashuka ndani ya gari, Mwamba alionekana kuingiwa na huruma sana baada ya kushuhudia binti anavyohangaika, lakini kila akitaka kumsaidia binti anamfokea Mwamba na kusema hataki amguse. Sasa Kevin alimuelewa binti, lakini binti aliendelea kumfokea sana mshikaji na kusema ni bora ongee jambo lolote lile, lakini hutakiwi kunigusa mwili wangu, na endapo ukirudia basi nitakufuta kazi. Na baada ya maneno hayo binti anamfukuza kabisa Kevin. Sasa binti alifanikiwa kuingia ndani na kuonana na mzee wake, lakini wakiwa wanaendelea na mazungumzo, ghafla mzee anamuuliza kama Jeni atakuwa ameridhika utendaji wa kazi wa Kevin. Sasa binti anamwambia mzee kwamba amefurahia utendaji wa kazi wa Kevin, lakini endapo akileta masiara basi na yeye atafukuzwa. Lakini huku upande wa pili Roy Kevin anazungumza na mshikaji wake na kusema siku ya kwanza anamuona Jeni alimwona ni binti mstaarabu sana, ila kumbe ni binti mmoja kauzu kinoma noma, na kila akijaribu kumwelekeza binti anampanda kichwani. Sasa Mwamba alimsikiliza mshikaji wake na kusema kwamba inabidi ukipata tu mshahara ile kazi uiache, maana ile kazi haikufai kabisa. Na Kevin alimsikiliza Mwamba lakini hakujibu jambo lolote lile. Sasa maisha yaliendelea kama kawaida na Roy Mwamba anaondoka na kwenda zake kazini, lakini baada ya kufika kazini Jeni anamwambia mshikaji kwamba anahitaji kwenda hospitali kwa ajili ya check up, hivyo inabidi wafanye haraka sana. Na Mwamba alimsikiza binti na kuanza safari ya kwenda hospitali, lakini wakiwa njiani ghafla Kevin anapigiwa simu na Stella ambaye ni mdogo wake. Sasa Mwamba ilibidi apaki gari pembeni ili aweze kuongea na simu, na Stella alimpa taarifa kaka yake na kusema kwamba amemkimbiza bi mkubwa hospitali maana amezidiwa sana, hivyo anaomba aende kumsaidia kumuuguza mama yake. Lakini kwa sababu Mwamba naye alikuwa anaenda hospitali huko huko, ndipo anamwambia mdogo wake kwamba sio muda mrefu atafika, maana naye yupo njiani. Na baada ya Mwamba kumaliza mazungumzo, ghafla Jeni anaanza kumfokea Kevin na kusema kwamba mimi ndo ndiye kuajiri, hivyo unavyoendesha gari sitaki kuona ukiwa unasimama bila sababu ya msingi. Na Mwamba alikuwa mpole na kumsikiliza bosi wake. Na baada ya muda mfupi Mwamba alifanikiwa kufika hospitali na alimwacha Jeni kwa daktari na kwenda kumuona mama yake. Sasa Jeni baada ya kumuona Kevin ndipo anaanza kumwelekeza na kusema mama amezidiwa sana, hivyo anahitaji kufanyiwa matibabu na mimi mfukoni sina pesa. Sasa Kevin kwa sababu alikuwa na akiba kidogo mfukoni, ndipo anatoa pesa hiyo na kumkabidhi Stella ikiwezekana mnunulie dawa mama yake. Na baada ya kuonana na bi mkubwa, Mwamba aliondoka na kwenda kumchukua Jeni. Lakini siku ikapita na Louis Jeni akiwa anazungumza na baba yake, ndipo anaamua kumwambia ukweli na kusema anapitia wakati mgumu sana, hasa akikumbuka kwamba ana mtoto na hii hali inamfanya awe na mawazo kila wakati. Sasa mzee alimsikiliza Jeni, lakini anamuuliza mtoto utampataje kama kila mwanaume anakukimbia? Lakini binti anasema amefikiria kutafuta mwanaume ambaye atamlipa ili amzalishe. Sasa mzee alimaindi sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa binti yake, ndipo anasema jambo hilo haliwezekani kabisa. Sasa Jeni alijikuta anacheka sana baada ya kusikia msimamo kutoka kwa Mshua, lakini binti anasema anahitaji kuwa na familia, maana hicho kitu ndio kinachomsumbua sana kwa sasa. Lakini licha ya kwamba mzee alimkazia sana binti yake, Laundi anaona ni bora amsikilize tu. Lakini Jeni baada ya kuona baba yake amekubali, ndipo anaenda kuzungumza na rafiki yake ikiwezekana apate ushauri. Lakini Joyce anamkataa kabisa Jeni na kusema hilo wazo halifai kabisa, hivyo ni bora ukatafuta mwanaume atakayekupenda, lakini sio mwanaume ambaye atakuzalisha, maana huyu atakuwa yupo kwa ajili ya maslahi na sio mapenzi ya kweli. Sasa Jeni alimsikiliza Joyce, lakini Kutaka kabisa kupokea ushauri huo, ndipo akaamua kuondoka na kwenda kuzungumza na mshikaji mmoja anaitwa Daniel, ikiwezekana amlipe ili amzalishe. Sasa binti alimwelekeza kila kitu mshikaji, lakini wakiwa wanaendelea mazungumzo, Kevin alikuwa anasikiliza kila kitu kinachoendelea, na Kevin aliumia sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Jenny, lakini alikuwa hana kauli yoyote ile ya kumshauri bosi wake. Na Daniel alisikiliza ombi la Jenny, lakini aliomba kajifikirie, na walikubaliana kwamba jioni inabidi waonane ili waweze kuzungumza kwa kina jambo hilo. Sasa muda ulisonga na Jenny alienda kuonana na Daniel na kumwelekeza kila kitu, na Daniel alikubali ombi la Jenny, na Jenny akamwambia Daniel kwamba inabidi uniambie unahitaji kiasi gani ili tuweze kukamilisha zoezi hilo. Sasa mwamba baada ya kugundua kwamba huyu binti ana kibunda, ndipo anaamua kulopoka na kusema anahitaji milioni 5 tu na hilo jambo litakamilika. Sasa Kevin baada ya kuona bosi wake amekubali jambo hilo, ndipo anaamua kuondoka, lakini Jenny anamuita na kusema hutakiwi kwenda sehemu yoyote ile. Lakini mwamba aliamua kumdanganya bosi wake na kusema anaenda uani, lakini ukweli ni kwamba mwamba alishindwa kuvumilia baada ya kuona mwanamke aliyekuwa anamkubali anatoa pesa nyingi ili azalishwe bila kujua kwamba huyu mwamba yupo kwa ajili ya maslahi na sio mapenzi. Lakini muda ulisogea na leo Kevin anarudi nyumbani na kumwelekeza mshikaji wake kila kitu na kusema hajawahi kuumia kama siku ya leo, maana ameshuhudia bosi wake akiwa anatoa pesa nyingi ili aweze kuzalishwa, licha ya kwamba alikuwa na uwezo wa kupata msela na akamuoa. Sasa mwamba anamwambia Kevin kwamba hutaki kumlaumu Jenny hata kidogo, maana huenda atakuwa amechoka baada ya kuona hakuna mwanaume yeyote anayemtongoza, hivyo ni bora tumwache afanye maamuzi ambayo anaona kwake ni sahihi. Na Kevin anakuwa mpole na kumsikiliza mshikaji wake. Lakini siku ikapita na Lloyd Jenny anaenda kuzungumza na Joyce na kumwelekeza maamuzi alikuwa ameyachukua, huku akisema mtu ambaye alikuwa anahitaji kumzalisha shampata, hivyo kilichobaki ni kumuingizia pesa, ikiwezekana wafanye jambo hilo. Sasa Joyce anampinga kabisa rafiki yake na kusema yule mtu ambaye anakuzalisha yupo kwa ajili ya maslahi na sio mapenzi, hivyo ni bora ungekuwa na subira, maana naamini ungepata mtu ambaye anakupenda. Sasa Jenny kwa sababu alikuwa ni mtu ashajikatia tamaa, ndipo anamwambia Joyce kwamba amejitahidi kufanya kila njia ili wanaume wamkubali, lakini kila mwanaume anamkimbia, na hii hali imekuwa ikimtesa sana na kuona hawezi kupata mtu ambaye atampenda. Lakini wakiwa wanaendelea na mazungumzo, Kevin alikuwa amejibana sehemu na kusikiliza kila kitu kinachoendelea, na mwamba alipata uchungu kinoma noma baada ya kusikia maneno yale kutoka kwa Jenny, lakini alikuwa hana cha kufanya licha ya kwamba alikuwa anampenda sana huyu binti. Sasa episode ya kwanza movie yetu ndio inaishia hapa, na mimi sina ziada, lakini naendelea kukumbusha usisahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Lakini episode ya pili utaipata hapa hapa kwenye channel yetu, na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes ambaye nimekuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hivyo usiondoke, maana episode ya pili utaipata hapa hapa kwenye channel yetu. Asante.